Si sawa mume wangu, nimekosa.
Ili uaminifu nimekupatia wewe muda mrefu. Yaani najitesa sababu yako.
Najua mume wangu.
Bado unafanya haya yote.
Sikufanya makusudi mume wangu. Yote ilitokea kabla unioe. Nisamehe mume wangu.
Achana na mimi.
Mbona hukumwambia tu kweli?
Mume wangu. Sandra.
Mbona hukumwambia ukweli?
Sandra.
Mbona hukumwambia?
Mume wangu. Mume wangu.
Nisaidie mic yangu basi ungeongea na hii.
Mume wangu.
Sasa niwaulize, huku salamu zenu ni asalamu alaikum tu?
Ah ah. Kama huyo ni salamu alaikum.
Oya, salamu alaikum. Tuwasumbue dakika moja tu. Mpigie, mpigie. Mko salama? Mniambie mmeona sura kama hii nifurahie. Ama mjaiona pale?
Sidhani.
Mimi sijai kuona.
Na mko hapa Mombasani ama nyinyi ni wageni? Kwani mnajua kina nani? Unajua Chris Brown?
Eh, Chris Brown namjua.
Bien? Kwani mimi ba mnijui
Basi mimi.
Mimi najua.
bana. Ai, unajua Otile Brown?
Lakini Tile najua.
Willy Paul, Bahati.
Ah, bati
Ni wasanii wa Kenya.
kiona
Na vipi huwajui bana ndugu yangu, hautujui? Na mimi unijui. Na unakwanga TikTok? Uko TikTok?
sio tuli sana mimi.
Na wajua tu before marriage ilikuwa nasikiza hizo.
So vile uliolewa sasa uliachana mambo ka uliokoka sasa.
Oh, kwa hiyo
Inaitwa hii ni Kiislamu ama Kikristo?
Mimi Uislamu.
Oh, wewe ni Muislamu. Wewe pia? Wewe ni Mkristo.
eh,
Oh. Hey, nimefurahia sana. Mimi naitwa Big Man Stevo.
yes.
Mimi ni content creator na nimewatembelea Mombasa, ingawaje mimi nakuanga Nairobi. Ndio maana labda mnijui. Leo ndio siku yangu ya kwanza. Mimi vile nilikuwa nakuja Mombasa, nikauliza mafans wangu, nikikuja Mombasa ni wapi naweza pata watu wenye wanaweza ni support, wanisubscribe? Wakaniambia number one, fika wapi? Pirates.
Okay, hivyo ndio umeambiwa.
Ati tulia tu hapo, hauwezi kata sekunde 2 bila kupatana na watu.
Kweli.
Na wenyewe wameniambia ukweli, naheshimu Mombasa, nyinyi ni watu wazuri, kwa huwa nafanya kitu inaitwa county to county tour, natembelea ma counties.
Okay,
Nimekuwa counties kadhaa, lakini ilikuwa inanikwaza sana. Tunaanzaje county to county na tuko 001, the main county? Hatuwezi ongelelea counties bila 001.
kweli.
Nile nimekawia sana juu nilipitia siku ya kwanza nilikuwa Nyali, lakini nilikuwa na haraka ile kutembea tu, nilikuwa tu unajua hizi shughuli zetu za usanii, unatembea maeneo pia, unafika pale unasikia emergency, unaitwa back, nakimbia bara Nairobi, nafanya shughuli zangu 1 2 3, so sijapata time, lakini time nilisema nitakuja hapa nipige boma hapa, nikaekae hapa, ni interact na watu wangu, wale wasionijua pia wakuwe wananijua.
Oh, kule oh,
Sasa nisikuwe stranger next time nikikuja.
kweli kweli.
Hey, channel yangu ni hii. Pia unajua si channel ndogo vile.
Okay.
Naweza sema hivyo mdhani tu mimi ni content creator kawaida tu, mtu tu kienyeji kienyeji.
Eh, mm.
Kienda tu ya kwanza hapo, kuja acha nikuonyeshe.
Mm.
Naona hata subscribers nataka uione na subscribers vizuri.
Kweli uko sawa?
Naona.
Umeonaje mke wangu? Uko sawa hiyo?
So unaona si mtu anaanza saa hizi, si kitu ya leo jana.
Naona.
Eh,
Kwa hivyo mke wangu turudi nyumbani tuangalie tumfresh chini yake.
nimewapatia homework sasa.
Mm.
Nyinyi nendeni muitazame Comrades Flavor. Tunasema Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Flavor. The only flavor in the city. The rest are spices. Sasa zile mmekuwa mkijua ni mamkwaju tu mandimu ndimu, sasa ndo the real flavor.
Okay. Okay.
Na mimi mara mingi nikiingia huku lazima nikuje na flavor. Si ati nakuja huku kuwahuzunisha, nakuja huku kuharibia vibe. Mi ndo vibe yenyewe.
Kweli.
Nikiingia hivi mnafurahia. Kwanza saa hizi ni lunch time, mi naomba tu mniambie hamjakula tu nikasirike. Mniambie tu hamjakula, yani ni hiyo tu. Yani sema neno moja tu. Mimi ni Mkatoliki Mkristo, lakini kuna mistari walisema, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Eh, itapona.
Umesikia line kama hiyo?
Ni kweli.
Si unaijua?
Mimi najua.
Sema neno moja tu, mimi niambie tu hamjakula lunch.
Mume wangu
Unasema unaomba dua.
Nini? Mmekula lunch? Ah, mmeharibu, mmeharibu,
chakula.
Eh, chakula.
Chakula.
mshaharibu, mshaharibu, mshaharibu.
Imekuwa yetu leo.
Hakuna vile mnaweza meza kitu ya kuzitoa. Sasa nilete lunch yenyewe, yani bonge la lunch.
Lakini kwa vile ni mgeni si mbaya.
Mnafika kwenye bichi,
Angaje mke wangu. Eh, tutamka huku chini, twende tuburudike.
basi sasa nataka sasa kinywaji mnaweza chukua, sivyo?
Mm.
Kama soda hivi, juice hivi, maboat riding hivi.
Ni sawa,
Acha nisimamie boat hadi Nyali, mrudi mkikunywa kinywaji yenu ya your choice, mnikumbuke nayo tafadhali.
tutashukuru. Hiyo tutashukuru kwa msanii mkubwa.
Mimi ni mwoga na maji lakini.
Kwani mwoga sasa ni hizi vitu zangu zote hamtaki bana.
Ni gani tena? We niambie ni nini mnataka huko? Yenye unataka ufanye na mzee wako tu.
Hiyo kinywaji.
Yenye mtatukumbuka nayo. Unajua sisi tunataka tuache kumbukumbu hapa. Semeni tu, msiogope.
Mke wangu mwambie,
Msiogope, hii ni channel kubwa. Mko na watu hapa, ukiniona huko ma South Africa ni ma selfie tu, watu wanataka Nigeria selfie, hata huko unajificha jificha. So mko na bahati sana, semeni tu.
Hata sisi tumefurahi tu kukuona.
Hivyo tu.
Tumefurahi.
Si umeona followers wako wengi?
Nimeona hata nikitoka hapo nikirudi nyumbani ndugu.
Tafadhali.
Itabidi nifuatilie.
Mimi wana naambianga watu wangu, ukitizama video ngapi per day?
Tatu.
Kila siku video ngapi?
Tatu.
Tatu. For mwezi ngapi?
Moja.
Utakuwa umeshinda mtu ameenda chuo kikuu miaka mingapi?
Mitano.
Nne na first class.
Kweli.
Cause hii channel moja inakufunza maisha. Hakuna shule inafunza maisha. Niambie ni shule gani ushaenda ukafunzwa vile unaishi na bwanako? Kuna pahali uliambiwa ati bwanako akikuja nyumbani mpikie, mkandie, sijui nini, mfanyie masaji?
Uongo.
Kuna syllabus kama hiyo? Hata sijui topic kama hiyo.
Hakuna.
Kuna pahali unafunzwa ati ukikosewa fanya hivi na hivi?
Hakuna. Hakuna kabisa.
Chukueni ice cream kwanza tukiendelea. Ndugu yangu waeke ice cream. Hawa wamekuwa marafiki zangu. Waeke ice cream
Hii ya 50 na hii ya 100 niweke gani?
ya 50 ndugu yangu. Lakini siku umepandisha bei juu sasa tumesema hii si 30 ndugu yangu.
Ah, si 30 ni 50.
Wala ice cream.
Tumia.
Wape ice cream, wape ice cream.
Tatu.
Hata mimi ni kuli tu. Unajua sisi kimila yetu huwezi patia watu ice cream na wewe ukuli.
Tutashukuru sana.
Shukuru.
Sana kwa kutembelea bwana.
Nilikwambia mngenijua kitambo, saizi mngekuwa mnakula mbuzi mzima. Sasa hivi mmenijua dakika 10 tu. Mkubwa, ushaiona sura kama hii? Ah, watu wa pwani, kwani mnajua kina nani?
Tutaanza kufuatilia tu.
Unaona vile ungekula pia ice cream, lakini juu hujajua hamna bahati.
Nitulie hivyo hivyo.
Kwani mnajua kina nani bana?
Huku.
Chukua hiyo, chukua hiyo, mimi nachukua ya mwisho. Nilipa na M-Pesa ama send money?
Either.
Acha niende hapa send money to save time. 07 21 174 089.
21 174 089. Yeah.
Sasa mimi nimekupatia kazi ya ziada, jua hii sura.
Ukaba sura.
Utakuwa unafurahia tu. Ukiniona tu nikikasirika kidogo unakula ice cream. Kasirika unakula ice cream.
Iko ya 50 na ya 100.
Ni Samson Kitavi.
Ndio hiyo.
Sasa Mr. Kitavi, mimi nimekupatia kazi. Mimi nimemalizana na wewe, acha niongee nao mandugu zangu.
Oh.
Sasa ndugu yangu, vile nilikuwa nasema, nimekuja Mombasa kwa kazi moja, kuinteract na watu wangu, meet and greet, na tena kupata watu wapya wenye wasionijua wanijue zaidi. Vile mnavyoniona, yule jamaa kwa hapa nyuma, angalia nyuma yenu, unaona nini hapa?
Naona. Hauna kamera.
Huyo ni mtu wangu, lakini hawarekodi. Msidhani ni prank na wafanyia hapa. Mimi ukishakula ice cream yangu lazima usalimie mafans wako. Siwezi waacha tu mkule ice cream for free. There is nothing free in Kenya. Ukiona umepatiwa kitu ya free Kenya, fikiria mara mbili. Hizi ni microphone. Salimia watu, alika watu Mombasa. Market Mombasa. Mimi nikienda pale lazima niulize watu wa Mombasa ndio wasifu kaunti yao.
Kweli.
Siwezi weka sifa huku na mimi si wa huku. Mimi sifa tu naweza sema mko na wasichana warembo. Mavipusa wa ai, ni warembo.
Umeona? Vitu viko bana.
Siwezi sema bibi yako nipige, lakini ukweli inajulikana, inaonekana.
Wako. Wako.
Kuja mwasalimie.
Sawa.
Ndugu yangu, tusimame wapi?
Sawa.
Si huku. Hata basi hapa ni sawa. Hapa ni sawa. Acha mamia kuja hii side ingine. Mzee pia kuja hii side ingine. Mami, hii channel saizi unatizamwa nchi nzima, dunia nzima. Tuko na subscribers toka UK mpaka Kenya mpaka US. So ukiwa na anti yako huko anakutizama sahii. Kuna anti yako yoyote huko anakutizama, labda ni fan wangu, huwezi jua. Ndugu wewe una anko huko kama mimi wangu wako ushago wote.
Acha nitoe kofia ndio.
Ah, itaingia.
Oh, itaingia.
Kichwa si kubwa, usijali. Akili ndio mingi. Hatusemangi kichwa ni kubwa, ni akili ndio mingi.
Akili ndio inajaa. Kichwa inaweza kuwa kubwa bubwa ila akili.
Eh, akili ndio inajaa. Salimia watu wangu, waambie wa subscribe mami, wasikie hata sauti yako. Mimi nimeshinda nikiongea, wewe uongei hata. Wasalimu sasa.
Hi Kenyans. Tumepatana na Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Tumefurahi kuona yeye hapa, alikuwa tumjui na tumeona ni mtu anajulikana kila mahali. Umesema kuna subscribers
536,000.
Umeona hiyo?
Wanifikishe 1 million.
Mumfikishe hadi 1 million. So tumfollow. Yeah, hivyo.
Mwambie kitu ndugu yangu.
Sawa. Hello Kenyans. Tushukuru sana ku ndugu yetu ametutembelea. Anajiita unasema ni Comrade
Comrades Flavor.
Flavor.
Comrade Flavors.
Na kwa hii jina yangu ni ngumu ni change.
Amesema Yes, si ngumu, ni vile sija kujua. Kwa hivyo tunaomba tu, anaomba, alikuwa anaomba Wakenya wote tumsaidie kusubscribe hadi afike mbali.
Oh,
Wakenya wote hata dunia nzima. Kwa hiyo tumsaidie. Subscribe.
asanteni sana.
Amen.
Bibi saizi miaka mingapi pamoja?
Nice to meet you. Miaka 5.
Wewe si Gen Z.
Hapana.
Unakuwa 19 years old. Si Gen Z?
Si Gen Z.
Kweli?
Mm.
Mtano kwa ndoa. Bufanya mkono hivi. Pete iko wapi? Amelipa mahari. Amelipa.
Eh,
Umelipa. Kweli ndugu yangu?
Chambo, ah, niko sure.
kila kitu.
Niko sure bwana. Sure.
Kuna dogo hamna dogo?
Hiyo tuko nayo.
Ha?
Mungu ametubariki nayo, tuko nayo.
Napenda, napenda.
Amen.
Napenda sana. Wanasema lazima ukinunua gari una check engine vizuri, unafanya hivi.
Lazima.
Hawa warembo unajua ukingojea ngojea mabwanyenye hapa, nimeona watu wako busy hapa, watu wa kaunti hawalali.
Mm. Ah.
Eh, unawaundia mabibi wanachukua bila tafadhali, wanakuja tu na gari
Mm.
Ndio hivyo.
gari miguu kubwa kubwa wakienda nao, lakini wasikuchukue tafadhali.
Mm. Mm.
Mimi naambianga watu na nataka mni promise.
Hawezi.
Nimekula ice cream yangu nikashukuru, nimejuana na nyinyi, nyinyi wapole, watulivu, wenye roho safi.
Mm.
Hata sisi tumeshukuru.
Tumeshukuru pia.
Nice to meet you.
Ombi langu yenye nataka msiniangushe tafadhali, juu wengi uniangusha, lakini sidhani mkiniangusha.
Mm. Mm.
Sasa hivi vile nawaona, nilikuwa Mombasa pia some 5 years ago and June nilikuwa na celebrate my 5 years on YouTube. I met a couple like this because vitu zangu ni za love tu. Mimi na encourage watu wakuwe na positivity kwa marriage. My content is all about marriage, ndio maana nimewasimamisha.
Mm.
Na nikiona mwanaume amejitolea kuoa hadi amelipa mahari, that is a very straightforward man and a genuine man.
Mm.
Because watu wengi pia ni hivi hivi. Nikiona bibi amekubali kutulia kwa boma hadi anasema this is my husband not my boyfriend, huyu ni mtu serious sana.
Mm.
Kweli.
Yes.
Mimi naomba 5 years I'll be coming back to same place because I always love marking 5 years.
Okay.
Guys, don't let me down. I want to see you tukisimama hapa tuone ka first born ako hapa, second born ako hapa na hata ka third born itakuwa ikuwe familia yako.
Pia akitembea.
Tafuta
Hata fourth. E, kama unaweza mzalia hata watano wewe wazalie.
Akitembea pia.
Pia waseme hi, pia nikuje niongee na watu.
uwezo upo.
Unajua I met your parents 5 years ago and nataka ikuwe example.
Mm.
Unajua saa hizi ukizaa mtoto una set ile example yenye hata wao wakigrow unataka wakuwe hivyo, si?
Kweli kweli.
So hata mimi ningependa kuwe hivyo, wakuwe good example to the rest na mkuwe good example to them.
Mm. Mm.
Nisikuje 5 years from now nisikia hata yule binti alikuwa mjinga, niliachana naye, nilimfukuza. Usifukuze bibi, babaka kufukuza mamako, labda wako mpaka wa leo labda.
Ah, kweli wako
So msifanye hivyo tafadhali.
kweli.
Nimetembea mengi, nimeona watu wako na vituko, naona watu wanalea watoto si wao, nimeona watu wanapigwa chenga huku pale, nimeona wengine wanaume ni gay huku Mombasa.
Tatokea.
Hii mambo ya ushoga ni common huku sana ama
Iko.
Ah, huko kibao.
ni kibao sana?
Kibao.
Mbona
Iwanda. Wako
Mm, kibao sana.
mwingine ameniambia ni watu lazy, hawataki kupiga kazi, sasa wanatumia ushoga kama shortcut ya
kibao sana.
Eh, aha, ni kama wajaiba wanapeka ushoga juu huwa ni wavivu sana.
kupata pesa.
Pia Mombasa ni wavivu.
Si wakuwe hata wakuwe beach boy, hata mtu auze ice cream ajitume.
Wako wako beach boy, lakini bado hiyo ni kazi wanafanya bado.
Yaani hiyo iko tayari hiyo.
Hey.
Ah, kijana huku hataki kufanya kazi, hawezi akaoa. Ushaelewa? Unajua ukioa huwezi fanya ujinga kama huo. Yes, hawafanyi hizo zote kabisa.
Wanataka tu cha rahisi, aende huko
Hivyo tu.
Shortcut.
alipwe apate, ndio atajirike haraka sana, anunue gari ya kifahari akidhani ni kurahisi rahisi.
Eh, hivyo. Eh.
Tafadhali msiende katika hizo mrengo na hizo tabia, lakini nikiwaona nyinyi mnakaa watu mnamcha Mungu, Hata kama siwajui, mnakaa, unajua sisi huko Nairobi tunasema kwanza bibi unamjudge na vile amedress.
Hapana.
Amedress kiheshima, anajitambua, si ati amekuja amejisitiri hivi sijui nini hivi. Anaonyesha vitu anafaa aonyeshe mume wake, anaonyesha kila mtu. Usikuwe hivyo man.
Kwa hivyo.
Na usikuwe pia uko na two husbands, sijui mwingine ni wa kodi, mwingine ni wa nywele, mwingine ni wa Uber, sijui nini.
Sitaki hiyo.
Wanakuanga hivyo.
Advice ya wasichana wadogo. 'Cause niliona wasichana wali misbehave Malindi na nitaenda hata Malindi kabla nirudi Nairobi. Nione ni vituko gani walikuwa wanaenda kufanya huko Summertide. Shtuka watu wako uchi, nani alilala na nani, hata wajitambui. Ni advice
Hata mimi nashangaa, Summertide ni mbaya sana. Hata mimi niliona hizo videos zimetrend mbaya mbaya. Fanya yani, tafuteni tu kazi wasichana wadogo wadogo. Mwache kwenda hizo sherehe ambazo hata hazieleweki eleweki. Yaani mnachoma CV zenu. Tafuteni kazi mfanye mpate pesa.
Wow. Tafuteni kazi mfanye mtafute pesa. Mkubwa.
Ni kweli.
Advice vijana wenu especially wa Mombasa, hata si wa Kenya, wa Mombasa au wenye wako lazy, shortcut nini, na si ati tunawajaji. Ni ukweli iko. Ukweli yenye iko iko. Mtu lazy lazy.
Hiyo ndo ukweli.
Kweli.
Mtu wa bidii ako na bidii.
Ni kweli. Shukrani vile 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 umesema. Mimi ombi langu kwa vijana walio kwa hii Mombasa ni kwamba tia bidii. Utajiri uji kwa kujiuza, utajiri uji kwa ushoga, utajiri ni kupambana. Naomba tu mjikaze tu, fanya kazi. Ukifika umri fulani, unajua ukioa utafanya kazi, lakini hawataki kuoa. Kwa hiyo na advice, ukifika umri fulani oa ili ufanye kazi. Hiyo tu.
Saa hizi kibahati nzuri ama mbaya. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo. Imekubali hamjakuwa na ile issue ati sijui huyu ajoin huku, huyu avuke huko. Aha.
Hiyo kweli ni changamoto tulipitia. Lakini tulikubaliana jinsi tulivyokutana yeye akanielezea dini yake, hata niliona sita nilielezea, niliona mimi ndio nilimfanya kumwelezea yangu, lakini tukakubaliana hivyo hivyo, ndio maana bado tuko hivyo hivyo.
Kila kitu kiko smooth.
Iko sawa kabisa.
Kila mtu na imani yake.
Sasa mtoto anakuwa confused ama anaenda na nani? Kama mzee ulikubali aje hapo?
Hapo upande wa mtoto kimila kweli mtoto anafuata baba. Mtoto kwa upande wangu.
Na mama ako sawa hivyo.
Uko sawa.
Hamna shida, hakuna pingamizi hapo.
Sasa isipokuwa kuna mama na majina yake anamuita na mimi na yangu, lakini upande mwingi wao anafuata baba.
Wow. Nataka tuongelelee out, nataka kuwa treat hapo ama hata kesho. Tu, hii ice cream ilikuwa tu kionjo tu kuambia what is coming. Hii ni kuleta tu appetite.
Okay.
Mimi kazi yangu kuu ni kusafisha maboma. Kusafisha vipi? Sipendi mtu anabeba mwenzake ujinga. Sitaki ukae pahali kumbe wewe si bibi wa kwanza unachezewa. Sitaki uweke roho yako pahali kumbe upendwi. 'Cause watu ni waongo hapa duniani. Ama ukae pahali kumbe unalea mtoto si wa Ni vizuri ujue hizi vitu kama bado uko na nguvu kuliko ujue hii kitu ukiwa 60 nguvu za kiume zimeisha.
Si wako.
Hata sasa ukitaka kuacha bibi utaanza wezani na Gen Z.
Kabisa.
Gen Z watakupatia pressure ukufe ukiwa 61.
Haraka. Yes.
So mimi nasemanga, je, kuna familia nikiwapata hivi uko na confidence niangalie messages zako mbele ya bibi yako, na bibi yako ako na confidence niangalie messages zake mbele yako? Hiyo swali naulizia, acha nipige shot yangu ya maji hapo huku unajua jua ni mingi ndo ni at least nipate nguvu. Muulize hiyo swali kama mko ready, mimi naangalia simu messages, na pia mnaweza toa simu zenu muangalie vitu hamtaki mimi nione. Nyinyi muangalie zile private mtoe toe. Mimi nakuja. Nimewachia microphone mzijadili uko na nyinyi.
Kwani mmezidelete mingi sana?
Ah, kidogo tu. Kidogo tu.
Nianze na nani? Ladies first. Ladies.
Okay.
Huyu anapiga hata mbu kweli. Hata mpole ana mambo.
Mpole hapa. Si mpole.
Ni sisi tunadhani.
Eh, mnadhani.
Nasema mwenye kiatu ndiye anajua.
Mimi najua si mpole.
Ai, huyu ni mpole unamuonea.
Wanasema don't judge a book.
Hata wewe ujisupport, kumbe wewe si mpole.
Ah, mimi ni mpole. Yeye ndo anapenda kuniambia huo msemo.
Patie hapo tu. Ama niletee tu dakika moja tu. Hey, ni maji tu. Unajua huku joto ya huku mimi sijazoea. Sasa niko tu. Sawa.
Kwenyeji tuko tu.
Shikie tu hiki kidogo tu. Lazima nipate nguvu tu. Nguvu inaitwa power. Meanwhile, naambianga watu kabla niangalie hizi simu, huwezi jua mabaya yanaweza tokea. Mko na handkerchief? Yesu unaweza panguza machozi na hii kukienda vibaya. Ndugu yangu uko na handkerchief?
Kila kitu itakuwa sawa.
Achozi tena.
Huwezi jua, hata nasemanga chekeni ya mwisho. Juu saa zingine watu ulia, wanaume ulia huku, wanawake ulia.
Lakini
Chekeni ya mwisho. Mwambie maneno matamu za mwisho.
Sio sisi.
Zile hujai mwambie kwa kamera, mwambie leo. Mwambie the sweetest words za mwisho mwisho. Haya. Utatamani. Mami mwambie maneno za tamu tamu za mwisho.
Kila kitu iko sawa, hakuna kitu pande na feature baby.
Haya.
Nampenda sana mume wangu.
Vile vile.
Mwambie maneno matamu ya mwisho.
Hiyo tu.
Haya.
Sina shida yoyote kabisa.
Mimi nimekwambia mwambie maneno yote matamu.
Hakuna kitu mimi niko sawa.
Mtakuwa mnacheka hivi after After 10 minutes mtakuwa hivi.
Tuko hivyo hivyo.
Tunaaminiana. Si ndio mume wangu?
Kabisa.
Bora msinitusi. Mimi si umeona mimi ni mtu mzuri. Haya. Ni nguvu tu nilikuwa naongeza. Mwambie maneno matamu nakuja, hata nipatie.
Shamwambia.
Utatamani, utasema laiti ungali.
Maneno kama gani sasa? Kujua kweli likali.
Jua ni kali.
Umesema hamna. Kwani iko nini? Kwani mimi ni nani? Natisha kama nani?
Kama nani?
Hey.
Najiamini.
The only flavor in the city. Acha tuone flavor gani.
Comrade Flavor.
Wachat na Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili.
Oh, endeleeni tu kuniweza. Kila mtu Mombasa ni Kiswahili ana chat na, lakini niko na time.
Anabadilisha, anageuza.
Ah, unajua kila mtu Mombasa anasema huku Mombasa lazima uchat tu kwa Kiswahili juu unapata watu na chat na hata kama unajua Kizungu utapata watu na chat na wanaongea na Kiswahili.
Wanasumbua.
Kama ni sawa nitaheshimu.
Eh. Si wote. Wengine wanakijua Kizungu kidogo.
Kuna Swahili tu.
Lakini hampendi kuitumia.
Hata
Lakini pia ni sawa, unajua pia ni nyinyi mna hold the original Kenyan language yenye inafaa kuwa inaenea na saizi Kiswahili inajulikana hadi nafunzwa huko Amerikani.
Sasa
Juu wazungu Kizungu ilikuja na meli, si lugha yetu. Sawa, pia wanafaa wa struggle wajue lugha yetu, hata tufai kuwa tunasomeshwa na Kizungu, si ndio?
Eh, mpaka wajue Kiswahili pia.
Unaona hata mimi nimekuja huku siku mbili na ikoroga koroga, siko vibaya sana.
Lakini si unajua Kiswahili tu.
Ukija huku
Kuna mahali kuna Kiswahili Kenya kweli?
Ah, lakini unajua saa Kiswahili yetu ni kienyeji.
Ukija Mombasa Kizungu tunajua ni yes no.
Niangalie. Lakini iko tu sawa.
Kwa sawa. Sawa.
9, 10 na I hope mtacheka. 5 years nisikuje mmeachana.
Iko sawa. Iko sawa.
Kwa sawa tu.
Ooh, archived. Started news. Na huyu Abdalla nampata kila pahali huku amekuwa archived. Abdalla nani? Nani kwako Abdalla?
Abdalla.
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 Kuna huyu umesema Abdalla. Umemwaka hivyo lakini sasa sijui ni nini. Ndio muongee kimapenzi ndo nakuuliza ni nani Abdalla. Mumjui. Ama ulisave mtu hujui. Ama ni mpango wako wa kando mwenye hatujui. Mimi sijui. Yangu mimi nikipata mwanaume kwa simu lazima niulize. Aseme kama ni ndugu yake aseme, kama ni mpango wake wa kando pia aseme tu ni mpango wangu wa kando.
Ni kweli.
Kama ni mume wake wa pili aseme. Nimesikia Waislamu pia mnaweza kuwa na mume wa nne. Yaani wao tu anaweza kuwa na bibi wa nne. Sasa hizi akiongeza wawili hauna shida. Wasaidie.
Kwa sababu ya Eh, ni dini kweli.
Ni dini imesema. Si wazee wanaweza muita aseme saa yeye atakataa. Lazima aendeleze dini.
Itimie. Maandiko itimie.
Blocked.
Jua ni kali.
Sana.
Mombasa kwa hivyo tunawaka.
Yeah.
Na kukinyesha pia ni kubaya.
Miaka 5 pamoja, sivyo? Miaka ngapi tena?
Miaka 5.
Miaka 5.
Na smile bado.
Ah,
Kuna mtu anatumia hii simu? Ni wewe.
Only me.
Sasa unasema mbele ya kila mtu ni wewe umetumia hizi simu.
Eh.
Hakuna mtu ametumia hii simu.
Ah.
Messages zote ni za
Ni zangu.
Sasa nipe simu, nakurudishia simu sijali. Narejesha. Hakuna kitu inanifurahisha nikijua nyama choma yangu iko safe. Nike password.
Haina.
Ah, hamna.
Eh, ah, si.
Oh, hai. Kuna mtu anayetumia hii simu?
Nitumie peke yangu tu.
Ni wewe tu. Asante. Napenda hivyo. Ama una times. Ama kuna siri uko nayo unaweza mwambia.
Ah, Hakuna.
Hapa tunachambua na mashini sisi.
Sawa,
Eh, yenyewe.
Hapa ni mashini.
Hmm?
Haya. Kashangaa. Naona mambo ya contribution ndio ulikuwa una delete. Siwezi soma hizo. Hizo ni zako personal.
Kweli.
Eh, vitu personal mimi si. Naona pia bank bora tu utumie watu pesa. Kama hutaki mama ajue unapatanga pesa ngapi, siwezi sema. Unajua hiyo si. Mimi mambo yangu ni ya mapenzi, siri zenu za kipesa mimi siingilii.
Eh, uingililie.
Nimeona hizo alidelete kusema kweli.
Hizo tu,
Sasa sijui kwa nini alizidelete.
Hmm.
Na wewe unajuaje nimejua ni ulizidelete?
Si umeziona kwa delete message.
Sijua mambo yangu hayo. Hii hata sitafuti saa hizi kizungu. Natafuta word by word, sina wasiwasi mimi. Kuna tu vile siku hizi si waste time, mkora ni rahisi kupata. Sawa. Ami una insist hauna siri.
Ah ah.
Mimi nikipata kitu nasema.
Sawa.
Inaniwasha sana nisome. Ah, tujajilock. Kuna mtu umeblock? Sema tu kweli, kumbuka. Naamini ulimblock last year. Hamwezi kumbuka. Mimi nataka kuwasomea kitu hiko. Saidie hii nikisoma tu hii ndio nataka hiyo. Kubwa, simama katikati. Mimi sitaki simu yangu isnachiwe ama nini. Sitaki hasira zipande waanze kusema oh, nipe simu.
Eh,
6th April 2025. Tuko pamoja mpaka hapo.
Tuko sawa.
Message ni shikamoo mjomba. Wajua message kama hiyo? Najua naijua. Vipi kesi na mama tena? Mimi mwenyewe nilikuahidi na kutumia hizo hela. Mama saizi ana shida zake na unamwongeza pressure. Tulia mzee, amekuwa na matanga mwezi jana, bado hayuko sawa kimfuko. Mjomba akasema nini? Nyinyi mnanipima na kunitumia vibaya. Mwanzo hela nilizo Siku ya posa, sijaziona hata shilingi. Mnashinda mkifanya sherehe mkinitenga. Nimechoka kuwabembeleza na kutumika vibaya. Kama sitapatiwa pesa, nitakuja mwenyewe niongee na mzee wako ajue kila kitu. Ajue pia Shaban ni mtoto wako, labda utakuwa na sababu za kumficha hizo miaka zote. Ajue mimba mengine uliyoyatoa na baba yako wa kambo, na labda ajue ni wanaume wangapi mmeshare na mama yako. Hiyo ndio kitu imeniguza hapo.
Hmm?
Umesikia? Mengine uliyoyatoa ya baba yako wa kambo. Mtoto ambia, na labda ajue ni wanaume wangapi mmeshare na baba yako. Ukamwambia vizuri, haki mjomba, tusifikishane hapo. Mwenyewe unajua nimeng'ang'ana kupata bwana. Wewe mwenyewe unajua nimetoroka ndoa ngapi. Mimi sikujua haya yote, tafadhali. Nitakutafutia hata pesa zangu kivi yangu nikutumie tafadhali, I promise. Mjomba akamuuliza pesa ngapi, akasema acha nitafute tafute hata 10,000 nikutumie, hii beef yetu ishe kabisa. Akasema mimi sitakubali kitu chini ya 50,000. Akasema haki mjomba, wewe ni kama baba yangu, umenilea, usinifanyie haya tafadhali, mimi ni housewife, sina uwezo. Akasema zungumza na mzee, siku 7 kazi kwako. Bibi yake akasema ni sawa, acha nitafute, nitakupigia simu. Alikuja kwa 12 April akasema hakikisha nimemaliza pangu, usisumbue mama yangu tena, hatuna deni yako yote saizi. Mungu akubariki na tafadhali usizungumze na mtu yeyote kuhusu siri zangu na maisha yangu ya kibinafsi. Acha yetu ishie hapo. Mama akasema shukran, deal iko sawa, pole kwa kukuleta juu, ni hali ya maisha. Ukamwambia ni sawa, ukamblock. Na kama nadanganya ama hizo si messages zako mami,
Huyu wasemaje? Eh.
wewe ndio unajua hizo vitu zote. Mimi unajua kitu imefichwa ndio mimi usome. Sisomi ati kitu najiwekea.
Eh. Hii yote ndio umesoma hapa hapa kwa simu yake hii.
Ndio hiyo si alizidelete akaziblock chui last year April. Umetoroka ndoa ngapi?
Eh.
Ama umetoa mimba ngapi? Baba wa kambo ni nani? Eh? Mkubwa. Baba wa kambo ni
Bakombo ni stepfather.
stepfather.
Eh, ni stepfather.
Babake hapo?
Babake huyu, babake wa kambo yuko.
Babake. Babake aliyemzaa.
Yuko.
Na sasa stepfather anatokea wapi kama ako na babake aliyemzaa?
Baba aliyemzaa huyu alikufa, babake stepmother ndio yuko. Stepfather ndio yuko, eh, ndio yuko.
Stepfather ndio yuko. Ah.
Eh.
Unashare na mamako mabwana?
No. Hapana.
Mimba ngapi umetoa? Na mnashare aje na mamako mabwana? Na hizi ni siri gani zenu mnafanya na mama yenu?
Hatushare.
Okay, hizi ni nini? Nieleze. Uko na do you have your actual dad alipass? Huh?
Eh. Tambo.
Na mnashare nini na your stepfather? Mamako ako na bwana mwingine in short.
Yuko naye.
Wa kwanza ama amekuwa nao wengi? Amekuwa na wangapi? Babako wa pass mmoja.
Mmoja. Mm.
Bado wako pamoja?
Mm-mm.
Waliachana.
Waliachana.
Juu ya nini?
Stori ndefu ilitokea huko nyuma.
Nyinyi mnashare na mamako mzee mmoja?
Hapana.
Okay, umekuwa kwenye ndoa ngapi? Mimi nakuona jenzi, kumbe umebobea
Ndoa ni hii moja nimeolewa. Sasa
hizo zenye umetoroka toroka.
haikuwa ndoa.
Sema ukweli.
Haikuwa ndoa.
Sema ukweli kabisa.
Haikuwa ndoa. Sasa ndio umenioa kisheria. Zingine zikuwa ndoa.
Na huyu Shabani ni nani kwako?
Kwa Shabani unamjua?
Shabani amesoma kwa message hapa. Ni nani kwako?
Last born.
Wa nani?
Kwa mamangu.
Hebu kuwa serious.
Kwa tu mkweli mami.
Kuwa serious kabisa.
Mimi napenda ukweli.
Ukweli ninao.
Na nimeona huko pwani ya mdanganyi, usidanganye.
Ukweli ninao.
Hata kama ni kitu ya uchungu, sema tu kweli.
Mm.
Kwa Shabani nani kwani?
Mtoto wangu.
Mtoto wako. Ako wapi?
Analelewa na mamangu.
O grade ama hajaanza shule?
Kwa grade 8.
Grade 8.
Ah, 14 years.
14 years.
Kweli? Ndugu, unaona kama haya sasa?
Na mbona msemi, mbona huku mwambie uko na mtoto?
Nisingemwambia, ilikuwa ni aibu.
Aibu gani hii muda yote?
Jua mtoto sikumpata kihalali.
Ulimpata kivipi?
Nilibakwa na stepfather.
Ndugu sikiza, ndugu sikiza. Unajua siku zote usiamini mwanadamu kweli. Huyu mke wangu tangu nimuoe nimemwamini kabisa. Ushanielewa?
Pata.
Haya mambo utasoma kwa message, mimi sijajua kabisa. Hajawahi niambia kitu kama yeye anakuambia siku ya leo. Hajawahi niambia kabisa kuwa kuna mtoto. Ushanielewa? Leo hii inajulikana ndio anakubali kuwa na nani? Ana mtoto. Ushanielewa? Eh? Sijajua kabisa. Kumbe yeye anazungumza na mjomba wake. Hii siri mjomba wake anaijua yote. Ushanielewa ndugu yangu? Yeye hajawahi niambia kabisa hata siku moja hivi. Na ni mke wangu nimemwamini kabisa. Nimemwamini kabisa tangu tuingie naye kwa ndoa. Leo hii ananifanyia kama hii. Yaani ndugu, hata wewe ungesikiaje?
Kuna miaka ngapi?
Mtoto Huyu hata sasa sitamuelewa.
huyu?
Juu sasa tayari naona ni mkora.
Wewe unadhani hapo Nakwambia.
Mimi si mkora.
Mimi nikimwoa alikuwa na mwaka 21.
Umekaa 5 years, so ni 26 size.
Anavaa wewe 26 sasa hii.
So yule ni 14.
Tayari una mtoto wa miaka 14.
Ulizaa ukiwa 12 years ama hata miaka si hizo?
No, nilizaa 15 years.
So saa hizi uko 29.
Na mbona
unajua unadhani ako 26?
Yeye alinidanganya kuwa kuna 21 wakati namuoa. Ushanielewa ndugu? Hivyo ndio aliniambia. Eh? Sasa hii anasema aliolewa akiwa na 15. Nitamuelewaje sasa huyu?
Ama ulishaolewa kitambo ukakimbia ndoa?
No, sikuwa nimeolewa.
Na wewe ukienda kwao hakuna mtu alikupatia historia hata kidogo?
Ndugu, hakuna kabisa.
Kwao ni wapi?
Huyu msichana kwao ni Taita. Nilienda kabisa. Nilipokuja hii Mombasa, naye akakuja Mombasa. Wakati ule nikakutana na yeye.
Poa sana.
Wakati nimekutana na yeye akaniambia mpaka niende kwa wazazi wake niwaone. Na mimi ndugu siko mbaya. Nilikuwa nampenda, alikuwa mrembo, alikuwa msichana mzuri, namuona anaheshimika kweli. Nilifanya kila kitu nikapanga mpaka akanipeleka kwa wazazi wake nyumbani huko Taita. Wajomba wake wote walikuja, watu wangu wote walikuja, wote, hata wajomba wangu walikuja, wajomba wake pia wakakuja huko Taita. Ndugu, sherehe ilikuwa sawa, tulifanya sherehe smart ile ya kufunga ndoa kabisa, ilikuwa sawa. Nikatoa mahali, kila kitu akatoa, nikijua na mke wangu na mheshimu, sikuwa kama haya yatatokezea mbeleni. Kwa hivyo nilipotoka kule mpaka leo nimekaa na yeye muda mrefu, kumbe ananificha siri. Leo hii ndio siri inapatikana ndugu. Unaelewa?
Mume wangu.
Sasa huyu nitamuelewaje ndugu? Unaelewa?
Amefanya abortions? Kwa honest. Ngapi?
Sikumbuki.
Ongea ukweli. Ukumbuke aje?
Mume wangu.
Umetoa mimba ngapi?
Siwezi kumbuka, nilikuwa wakati mgumu hiyo time.
Umekuwa kwa ndoa ngapi wewe?
Zinafika 5.
Umekuwa kwa ndoa ngapi? Ongea ukweli.
Mume wangu sija
Ndugu, mimi nitajamu hapa. Hii yote akwambie.
Mimi nitakutetea.
Yeye sasa ndo ndoa nimeolewa, zingine ilikuwa tu harakati ya kutafuta maisha, kutafuta pesa, kwa si hatujiwezi nyumbani kwetu.
Hadi message na unashare mamako mwanaume na mamako kweli? Na hii yote uniambie kabisa. Eh? Unaona hiyo ni sawa kweli?
Si sawa mume wangu, nimekosa.
Ili uaminifu nimekupatia wewe muda mrefu. Yaani nakitesa sababu yako.
Najua Sikufanya makusudi mume wangu.
bado unafanya haya yote.
Yote ilitokea kabla unioe.
Na mbona hujaniambia hiyo muda yote tumekaa na hujaniambia kitu kama hiyo?
Ilikuwa nitunza ndoa yangu mume wangu. Ningekwambia ungekasirika ukanifukuza.
Hii haya ndio kutunza, hiyo ndio ni kutunza sasa, si ndio?
Umetunza ndoa sasa kunidanganya hivi.
Ningekwambia ningebomoa ndoa yangu, mume wangu.
Sikiza, sikiza ndugu, sikiza kabisa.
Nielewe.
Sitaki kabisa. Sitaki kunidanganya leo. Niambie ukweli, wewe unaitwa nani kwanza? Hello. Hata jina pengine yenye ulipa sio yenye unaitwa wewe sasa hii. Kama hayo yote umekuwa ukinidanganya, nimekuamini nayo. Pengine hata jina sio hiyo unaitwa.
Sijakudanganya jina, jina ni hilo hilo.
Hapana, siamini.
Kweli mume wangu. Hiyo ni kwa jambo zito ndio maana sikukwambia.
Sasa ndoa umekuwa ni mingi, mimba umetoa ni mingi, au zikumbuki. Mtoto mwenyewe uko naye, yani ndio unalani bibi yako, ni kama wewe hujui hata ulioa nani.
Ndugu,
Mume wangu nielewe tafadhali.
sijui niseme nini. Leo ndio najua mambo yote. Leo ndio najua mambo yote.
Haikuwa kusudi mume wangu.
Ndugu, sikiza. Huyu mke wangu kweli nimepambana sana kwa ajili yeye hawe sawa. Nimekimbia huku na huku kama ni biashara. Yo, ni mke wa nyumbani. Mke wangu kwa nyumbani. Nimeng'ang'ana sana, nimemfungulia biashara. Nimemfungulia kaduka, nikamfungulia M-Pesa. Ikadidimia yote shi, ikaisha. Ushanielewa? Hajui ni pesa ngapi niliweka. Ushanielewa? Kumbe yeye ako na mambo yake, mimi sijui.
Si mambo yangu mume wangu.
Hata hiyo pesa unaona mjomba anaomba hapa, aliniomba pesa. Sikujua kama anapeleka mjomba. Huyu nimekuwa nikimpa pesa, sikujua inaenda wapi. Nilikuwa namwamini mke wangu, sikuwa nasumbua kabisa. Hata akiniomba kitu nampa. Ushanielewa ndugu? Sikuwa najua kabisa, lakini sikujua kama utanifanyia haya.
Mume wangu, sijafanya kwa kusudi, nielewe. Changamoto zilinipata huko nyuma kabla tu kwa hii ndoa.
Ndugu, kama ungekuwa hapa leo, sijui kitu ungekuwa wapi. Ni miaka mingi. Kumbe mwenzako ananidanganya, ananidanganya, ananidanganya. Mimi najua nina mke. Ushanielewa? Kumbe yeye ananipita hivi. Ushanielewa ndugu?
Shabani unamjua wewe?
Simjui Shabani, namjua kama ndugu yake. Ushanielewa? Namjua kabisa kama ndugu yake. Hadi nimekaa naye, nimemsomesha kama mtoto wangu. Najua kama ni ndugu yake. Leo hii ananiambia ni mtoto wake.
Mume wangu.
Ushanielewa?
Sikupenda kwangu, nielewe basi. Vaa hivyo vitu vyangu uone sasa ungekuwa kwa hali gani mume wangu.
Hata sitamani kuzungumza na wewe mbele yako kabisa.
Usiseme hivyo mume wangu, tumetoka mbali mwaka wa 5 sasa hivi.
Yaani nikikumbuka mahali nimetoka na wewe, sitamani kabisa.
Usiseme hivyo mume wangu.
Sitamani kabisa.
Usiseme hivyo.
Sitamani kabisa. Hata usiniongeleshe kabisa.
Usiseme hivyo mume wangu, nisamehe basi.
Kabisa, sitaki kabisa.
Nisamehe, sikupenda kwangu.
Ndugu, nikuelezea ukweli, tumetoka mbali na mke wangu. Lakini kama haya ni amefanya, ameamua nifanyie. Mungu yuko. Mungu yuko.
Mume wangu, ni hali ngumu ya maisha ilinifikisha hapo. Sikupenda kwangu. Nilifanya kubakwa mume wangu. Jaribu kunielewa.
Ulifanya kufanya nini?
Nilifanya kubakwa kumaliza darasa la 8.
Ulikuwa ushanielezea?
Ah, mume wangu, nisingeweza kukueleza, alikuwa baba yangu wa kambo.
Ushaniambia kitu kama hiyo?
Ningeharibu jina lake, hata mimi mwenyewe ningejaibisha familia yangu.
Jina gani? Jina gani ungeharibu? Jina gani ungeharibu? Jina gani? Tayari ushaharibu, ungeharibu jina gani?
Basi usiwe mkali mume wangu.
Nisiwe mkali aje? Haya mimi ningekufanyia ungesikiaje wewe umenifanyia wewe?
Si jambo zuri nililofanya mume wangu, lakini nielewe.
Wewe unajua vile nimechitasa sababu yako?
Najua mume wangu, tumepitia mengi.
Umejua vile nimekula ngumu sababu yako?
Najua mume wangu. Samehe. Jaribu kunielewa.
Tashika simu yako. Sitaki kabisa.
Mume wangu.
Sitaki kabisa. Sitaki kabisa sauti yako. Sitaki kabisa.
Usiseme hivyo mume wangu.
Kabisa. Yangu na yako iishie hapa hapa.
Hapana mume wangu, tumetoka mbali.
Kabisa. Yangu na yako iishie hapa kabisa.
Mtoto wetu mume wangu.
Ushanielewa? Yangu na yako iishie hapa hapa.
Mtoto wetu mume wangu.
Ushanielewa?
Tumetoka mbali, mbona tuharibikiwe saa hizi?
Ndugu, mimi nimeshukuru umekuja Umekuja nikajua haya mambo yote.
Mambo ni zamani.
Kumbe kuishi na mtu umjue bwana. Leo ndio nimejua kweli sina mke.
Mume wangu, lakini
Leo ndio nimejua ukweli kabisa wa mambo. Sina mke kabisa. Sikuwa naelewa kama hii itatokezea kabisa. Ndugu, sitaki kuniuliza kabisa. Ah, kabisa.
Samahani
Ndugu, fanya hivi. Acha mimi nikuondoe, acha niondoke.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Acha na mimi. Acha na mimi kabisa. Ndugu, tuonane tena.
Mimi nisaidie tu na microphone, nashukuru sana.
Eh, eh, sawa. Na hasira mbaya sana ndugu.
Sikutaka ifikie hapo, tumefika mbali mume wangu.
Ah, wewe usinishikashika kabisa. Usinishike kabisa. Siku
Nisamehe mume wangu.
Achana na mimi.
Mbona hukumwambia tu kweli?
Mume wangu. Sandred.
Mbona hukumwambia ukweli?
Sandred.
Mbona hukumwambia?
Mume wangu. Mume wangu.
Nisaidie mic yangu basi ukiongea na hii.
Mume wangu.
Kama
Mume wangu.
mic yangu tu tafadhali. Next time ambia tu mtu ukweli.
Mume wangu.
Hata mimi naku mume wangu, mume wangu, mume. That's a very sad story. I don't take it for granted, guys, but at times just be open.